Na huko Mpanda watu wawili wameuawa na wengine 12 kujeruhiwa vibaya katika kitongoji cha Kabage, wilaya ya Mpanda vijijini mkoani Katavi. Hii ni baada ya wakulima wa kitongoji cha Kabage na wana kikundi cha nguvu kazi kupambana kwa mapanga na visu wakigombania ardhi. Kamishna msaidizi mwandamizi mkoa wa Rukwa Isunto Mantage amethibitisha tukio hili na tayari watuhumiwa wawili wanashikiliwa kwa kuhusika na mauaji hayo.
Kuna tukio la mauaji, watu wawili walipigwa na kufa na kundi kiitwa wakulima wa kijiji cha Kabage, kitongoji cha Kabage huko wilaya ya Mpanda vijijini.
Turejea tena hapa jijini Mwanza, mtu mmoja amefariki dunia baada ya magari mawili kugongana uso kwa uso katika eneo la Mkolani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza. Ajali hiyo imetokea leo majira saa 12:30 asubuhi ambapo dereva aliyesababisha ajali amefanikiwa kutoroka. Tupate taarifa kamili.
Kamanda wa polisi mkoani Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Liberatus Barlow, amesema ajali hiyo imetokea wakati gari lenye namba za usajili T540 ALN Isuzu Tipa mali ya Bwana Orchard Rugayana lilipogongana na gari lingine lenye namba za usajili T187 AGE aina ya Toyota Corolla lililokuwa likiendeshwa na Bwana Andrea Mabutu. Uchunguzi wa awali umeonyesha kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva wa roli la kubebea mchanga kutokana na kutokuwa makini wakati akilipita gari lililokuwa mbele yake.
Kilichotokea ni kwamba maeneo hayo ya Mkolani majira ya asubuhi sana, dereva ambaye hafahamiki jina mpaka sasa hivi alikuwa anaendesha hilo gari lilosababisha ajali Isuzu Tipa, alikuwa kwenye mwendo mkali sana kulingana na mashuhuda wa tukio hili, na alikuwa analivuka gari lililobeba wanafunzi. Akiwa amesha karibia kulipita kabisa, alikutana na gari ikiwa inatokea Mkolani, yani njia ya barabara ya Shinyanga, na akaligonga ili gari, akalipanda juu, akalikandamiza kiasi kwamba dereva huyu Andrew Mabutu alipoteza uhai wake pale pale.
Baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo wameelezea tukio hilo lilivyotokea na kuwataka madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani.
Nimesikia gari mbaya zikagongana, mimi nikiwa hapa. Huyo bwana huyo ndio alikuwa na taxi huyo mwenye taxi huyu alikuwa anaenda hivi na yeye alikuwa anaenda hivi. Sasa pale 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 ya nyuma hiyo hiyo hapo ya nyuma barabara pale palikuwa na gari hizi tatu, moja ya shule, zingine zilikuwa ni ice. Sasa huyu jamaa alipokuja kushindwa kumovertake huyu ndio akamgonga huyu bwana huyu.
Kama madereva wetu waendesha magari nao watafata taratibu zilizotakiwa, nafikiri mimi naamini makosa yatakuwa machache sana. Ajali haziwezi kuepukika, lakini zitapungua.
Nilikuwa na washauri madereva wenzangu wapunguze mwendo barabarani, kwa sababu mwendo kasi unachangia sana ajali kama hizi. Sio madereva daladala wote, yani madereva wote ambaye anaitwa dereva apunguze mwendo barabarani, kwa sababu kama hii wiki hii ajali ni ya 4 kama sikusei.
Kamanda Barlow amewataka madereva na watembea kwa miguu wazingatie matumizi bora ya barabara ili kuepuka ajali za barabarani. Polisi wanaendelea kumtafuta dereva aliyetoroka.